Habari mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika chips kavu za masala, yani masala french fries. Ni chips tamu sana na pia ni rahisi sana kupika, hasa kwa wale watu ambao wanapenda vitu crunchy crunchy, yani vitu crunchy crunchy kama hivyo unavyoona, yani ni tamu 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 sana, ni rahisi sana kupika. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone nini tutahitaji. Kwa mahitaji yatumia viazi, mimi nimetumia viazi vinne vikubwa, lakini pia nimechagua viazi vile virefu refu, sijachagua viazi vifupi sana. Kwa hiyo viazi vyako vinne vikubwa utavikata kama hivyo unavyoona na utaviosha. Hakikisha unakata slice ndogo ndogo kama hizo unazoona mimi nimekata hapo, usikate kubwa. Ukikata kubwa chips zako hazitokuwa kavu kama hivyo, yani hazitokuwa crunchy. Kwa hakikisha, na ukimaliza basi zifute vizuri maji kama hivyo unavyoona, ziwe kavu kabisa, kisha zirudishe kwenye bakuli yako, na hapo sasa utaenda kuongeza viungo vyovyote unavyopenda wewe. Kila kitu unachokipenda utakiweka. Viungo unavyopenda. Kama mimi nimeweka kitunguu maji cha unga, nimeweka kitunguu saumu cha unga, na pia nimeweka curry powder, nimeweka mchanganyiko wa viungo, yani kama garam masala hivi. Nikaweka pilipili mtama ya unga, pia nikaweka pilipili ya unga kiasi. Kwa hiyo pia unaweza ukaweka viungo vyovyote utakavyopenda wewe. Hapa ni kama upendi pia kuweka viungo sio lazima kabisa, unaweza ukaachana navyo viungo vyote ukapika chips zako tu hivyo hivyo bila kuweka viungo vya aina yoyote. Lakini kwa kuwa hizi ni masala french fries ama ni chips kavu za masala, ndio maana tunaweka viungo mbalimbali, lakini sio lazima. Na ukimaliza hapo basi utatia chumvi kidogo kama hivyo unavyoona, chumvi kidogo sana, yani kama unaweza ukashika na vidole viwili hivi ukaweka. Ukiweka chumvi nyingi kwenye viazi vyako, viazi vyako vitavuja maji na pishi lako litakuwa limeharibika. Nafikiri watu wengi mnajua chumvi inafanya viazi vinavuja maji. Kwa hiyo ukijaza chumvi basi pishi lako litakuwa limeharibika. Tunaweka chumvi kidogo kwa ajili ya ladha, lakini pia itoe maji kidogo sana ili tunapoenda kuweka corn flour hapa sasa ama cornstarch ambayo nimeweka vijiko vitatu iweze kunasa vizuri kwenye viazi vyako. Lakini ikizidi basi kila ukiweka corn flour ama cornstarch yako itakuwa haitoshi, kwa sababu viazi bado vinaendelea kuvuja maji, kuvuja maji na kuvuja maji. Kwa kuwa makini sana kwenye chumvi, weka chumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha, na baadaye ukishamaliza kupika viazi vyako basi unaweza ukaongeza chumvi wakati huo. Usijaze chumvi wakati huu ukiwa unajiandaa kupika. Kwa kama hivyo unavyoona, utaweka corn flour yako ama cornstarch yako. Jumla mimi nimetumia kama vijiko vitatu hivi. Utachanganya vizuri viazi vyako na vikishakolea unga kama hivyo unavyoona vyote vimekauka vizuri, utaenda moja kwa moja kuchoma. Lakini narudia tena jamani, ukijaza chumvi kwenye viazi vyako vitajaa maji na utajikuta unalazimika kuweka corn flour nyingi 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 zaidi mpaka viazi vyako vitakuwa vimejaa corn flour na ladha yote itakuwa imepotea, kwa sababu corn flour huwa inabadilisha ladha, kwa sababu corn flour huwa inabadilisha ladha ya chakula. Kwa hiyo utajikuta chakula chako hakina ladha kabisa, kwa sababu chips yako yote imejaa unga na sio kiazi tena. Kwa hiyo utakaanga viazi vyako kama hivyo kwa moto wa kawaida mpaka uhakikishe viazi vyako vimeiva vizuri, kisha utavitoa. Lakini pia unaweza ukakaanga kama nusu hivi, na vikifikia nusu ukavitoa, ukasubiri mafuta yako yakachemka tena, ukavirudisha kuendelea kuvikaanga, vitatoka crunchy zaidi. Na kama hivyo unavyoona mimi chips zangu ziko tayari, nitaenda kuzitoa na utazisikia zinavyo nahisi kama pia hapo unazisikia ni crunchy. Kwa kama unapenda chips crunchy kama nilivyosema, recipe ndo hii hapa. Na kama hivyo unavyoona ni crunchy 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 kweli, na pia ukiongeza zina viungo basi mashallah ni tamu sana. Na hapa basi unaweza sasa ukaongeza viungo vyovyote utakavyopenda wewe, kama hivyo chumvi sasa unaweza ukanyunyiza kiasi juu, chumvi ya kutosha wewe. Lakini pia kama una pilipili, kama pilipili mtama, pilipili nyekundu, pilipili yoyote unayo, unaweza pia ukaweka juu ili kuongeza ladha zaidi. Usisahau ku like na kusubscribe.